The camp of Israel moved and went behind them, and the pillar of cloud went from before them and stood behind them. So it came between the camp of the Egyptians and the camp of Israel. That thus it was a cloud and darkness to the one, and it gave light by night to have other, so that the one did not come near to the other all the night. Then Moses stretched out his hand over the sea, and the Lord caused the sea to go back by a strong east wind all the night, and made the sea into dry land. And the water were divided. So the children of Israel went into midst of the sea on the dry ground, and water were a wall to them on the right hand and on the left hand. And the Egyptians pursued and went after them into the midst of the sea. All Pharaoh's horses, his chariots, and his horsemen. Now it came to pass in the morning watch that the Lord looked down upon the army of the Egyptians through the pillar of fire and cloud, and he troubled the army of the Egyptians. If the Bible you have, underline verse 24,
Kama Biblia ulionao ni ya kwako, pigia mstari ule, mstari wa 24,
where the Bible says, now it came to pass
ambapo Biblia inasema ikawa katika zamu ya alfajiri
in the morning watch, that the Lord looked down upon the army of the Egyptians through the pillar of the fire, the pillar of fire and cloud, and troubled the army of Egyptians.
Ikawa katika zamu ya alfajiri Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na wingu, akaifadhaisha jeshi la Wamisri, akayaondoa magurudumu. Ya mstari wa 24.
Let us go to the book of Matthew in the New Testament.
Twende kwenye kitabu cha Mathayo katika lile Agano Jipya.
It is a different story in a different way, but the meaning is the same.
Hii ni hadithi tofauti katika maneno tofauti, lakini maana ni moja.
Chapter 15 of Matthew.
Sura ya 15 ya kitabu cha Mathayo.
I will allow my interpreter to read from verse 21 up to 28.
Tamruhusu mtafsiri asome kuanzia mstari
Verse 21 up to 28.
wa 21,
15, verse 21 and up to 25 to 28.
sura ya 15 kuanzia mstari wa 21 mpaka mstari wa 28. Nitasoma. Bwana Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Na wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Naye akaja akamsujudia, akasema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndivyo Bwana. Akasema, ndivyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This passage that we have read, Matthew, it is translating the meaning of pressing forward.
Hii mistari ambayo tumesoma katika kitabu cha Mathayo kina tafsiri maana ya kuendelea mbele.
The last part of this, the verse that we have read,
Sehemu ya mwisho ya mistari ambayo tumeisoma
that the word of God says that Jesus answered and said to her, O woman, great is your faith. Let it be to you as you desire. And her daughter was healed from that very hour. So it is very interesting.
inafurahisha sana.
We as people of God,
Sisi kama watu wa Mungu
we encounter a lot of difficulties.
tunapitia mambo magumu mengi,
So if you do not press on,
na kama huwezi kuendelea mbele
it is very easy to give up.
ni rahisi sana kukata tamaa,
Because there are so many, so many discouragements.
kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kuweza kutukatisha tamaa.
Sometimes the discouragement is not people, is not the devil, it is just situations.
Mara nyingine vitu vinavyokatisha tamaa sio watu wala sio shetani, ni mazingira tu.
They make you to be so disappointed.
Mazingira yanakufanya ukatishwe tamaa.
But we thank God for His word.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake.
God is not silent because He knows what it is happening in the midst of the people.
Mungu hanyamazi kimya kwa sababu anajua ni kitu gani kinatokea katikati ya watu.
He is always having a word for us.
Kila wakati analo neno kwa ajili yetu.
Even in this morning, maybe you came into the house of the Lord
Hata asubuhi ya leo huenda umekuja katika nyumba ya Bwana ukiwa umekata tamaa sana kwa sababu ya yale ambayo yanatokea katikati ya maisha yako,
so disappointed because of what is happening in your life, because of what is happening in your business,
kwa sababu ya yale ambayo yanatokea katika biashara yako,
because of what is happening in your family,
kwa sababu ya yale ambayo yanatokea katika familia yako,
because of what is happening in whatever you are doing.
kwa sababu ya yale ambayo yanatokea katika kila kitu ambacho unakifanya.
So you are not feeling well, you are not happy, you are not enjoying, you are so disappointed
Kwa hiyo hujisikii vizuri, hauna furaha, umekatishwa tamaa sana
because of the situation that you are undergoing.
kwa sababu ya hali ambayo unaipitia.
But the Lord have brought a word for you.
Lakini Bwana ameleta neno kwa ajili yako.
He says, keep going.
Anasema endelea mbele.
Keep going.
Endelea mbele.
Don't stop.
Usisimame.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Don't be disappointed to the extent of sitting down.
Usikate tamaa. Usikate tamaa hata ukaweza kukaa chini.
You know, the story is very interesting.
Unajua hadithi hii inafurahisha sana.
When you read this in the New Testament, the Bible says,
Unaposoma hii katika kitabu cha Agano Jipya,
this woman had a daughter who was severely suffering because of, it seemed that it was demonic power was oppressing her.
huyu mwanamke alikuwa anapata shida kwa sababu ya binti yake aliyekuwa amepagawa na pepo,
And she was just asking for mercy from Jesus Christ
na alikuwa anaomba rehema kwa Yesu Kristo,
and telling Jesus to heal her daughter.
na akamwambia Yesu amponye binti yake.
And Jesus did not even take care of what she was saying.
Na Yesu alionekana kama hajali kile ambacho yule mwanamke alikuwa akisema.
But this woman was doing the same as the Israelites were doing in the Old Testament.
Na huyu mwanamke alikuwa anafanya kile kile ambacho wana wa Israeli walikuwa wanakifanya kwenye Agano la Kale.
And she was at the last point of her life.
Na alikuwa katika nafasi, katika hatua ya mwisho kabisa katika maisha yake.
She had nothing to do but to ask Jesus for help.
Alikuwa hana kitu kingine chochote cha kufanya isipokuwa kuhitaji msaada kutoka kwa Yesu.
And as she was asking Jesus for help,
Na alipokuwa akimuomba Yesu msaada,
Jesus was not responding.
Yesu alikuwa hamjibu kitu chochote.
But she kept asking.
Lakini aliendelea kumuomba.
And the Bible says Jesus was silent.
Lakini Biblia inasema, lakini Yesu alikuwa kimya.
And the disciples said,
Na wanafunzi wakasema,
"Please don't make noise behind us.
tafadhali mwanamke usipige kelele mbele yetu.
Leave him alone.
Mwache Bwana Yesu.
Don't disturb the master."
Usimsumbue Bwana wetu.
But the more they tried to stop her,
Na kwa kadri alivyokuwa akiendelea kumnyamazisha,
the more she was asking Jesus.
yule mwanamke alizidi sana kumuomba Yesu.
And Jesus had to respond.
Na Yesu ikabidi sasa aitikie.
And he said, "Woman,
Akamwambia, mwanamke,
I was not sent to such a woman like you.
sikutumwa kwa mwanamke kama wewe.
You are not a Jew.
Wewe si Myahudi.
You are Canaanite.
Wewe ni Mkanaani.
So I was not sent to such people.
Na kwa hiyo sikutumwa kwa watu kama nyinyi.
So do not try to insist. I will not do nothing. I will do nothing to you."
Kwa hiyo usijaribu kuendelea kusisitiza, mimi siwezi kufanya kitu chochote kwako.
And the Bible says, the woman worshipped Jesus.
Na Biblia inasema yule mwanamke akamwabudu Yesu.
She bowed down
Akainama chini na akasema,
and she said, "Help me, Lord."
unisaidie Bwana.
And Jesus said, "I think you did not hear me.
Na Yesu akasema, nafikiri hukunisikia vizuri.
I cannot help you.
Siwezi kukusaidia.
It is not wise to take the food of the children to throw to the dogs."
Sio hekima kabisa kuchukua chakula cha watoto na kukitupa kwa mbwa.
So she notes quickly that Jesus was talking to her as a dog.
Kwa hiyo kwa haraka kabisa akatambua kwamba Yesu alikuwa anazungumza na yeye kama mbwa.
She said, "Lord, I do agree I am a dog.
Akasema, Yesu, nakubali mimi ni mbwa.
But remember, each and every dog had a master.
Lakini kumbuka, kila mbwa anaye bwana wake.
So the dog has a right to eat the crumbs that fall from the table of the master."
Kwa hiyo mbwa anayo haki ya kula vyakula ambavyo vinaanguka kutoka katika meza ya bwana wake.
You know, sometimes God is amazed with the faith of people.
Unajua mara nyingine Mungu anashangazwa na imani ya watu.
Jesus did not tell the disciples to have a great faith.
Yesu hakuambia wanafunzi wawe na imani kuu.
He had never said so.
Hakuwahi kuambia wawe na imani kuu.
But to that lady,
Lakini kwa yule mwanamke,
and I am thinking, she was also not born again.
nafikiri
I am thinking.
hakuwa ameokoka yule mwanamke.
But she knew how to get the answer from Jesus.
Lakini alikuwa anajua namna gani ya kuweza kupata majibu kutoka kwa Yesu.
So the Bible says, Jesus said, "Woman,
Kwa hiyo Biblia inasema, Yesu akasema, mwanamke,
your faith is so great.
imani yako ni kuu mno,
May it be as you have desired."
na iwe hivyo kama ulivyotamani.
And the Bible says, the answer was right there.
Na Biblia inasema
Her daughter was healed instantly.
jibu likatokea mara ile, yule binti yake akapona.
And remember, Jesus did not pray for her daughter.
Kumbuka, Yesu hakuomba kwa ajili ya yule, kwa binti yake.
He said, "Lady, your faith is so great.
Alisema, mwanamke, imani yako ni kuu mno,
Receive the desire of your heart."
upokee kama moyo wako unavyohitaji.
And we learn something here.
Tunajifunza kitu mahali hapa.
The desire of our hearts is responded by faith.
Shauku za mioyo yetu zinajibiwa na imani yetu.
It is only when we have faith in God that is how the desire of our hearts comes to pass.
Ni pale tu tunapokuwa na imani kwa Yesu Ndivyo zile shauku za mioyo yetu zinapoweza kutimilizwa.
And faith is not something so easy.
Na imani sio kitu ambacho ni rahisi sana.
Sometimes it's very difficult to live by faith.
Mara nyingine ni vigumu sana kuishi kwa imani.
Because living by faith means that you are trusting the Lord in holistically.
Kwa sababu kuishi kwa imani ina maana kwamba unamtumaini Mungu kwa moyo wako wote.
You, even when things are so worse,
Hata pale ambapo mambo yako vibaya sana,
you still expect something from the Lord.
bado unaendelea kutarajia kitu fulani kutoka kwa Bwana.
So brothers and sisters, it is very important to know
Kwa hiyo ndugu zangu, ni muhimu sana kufahamu
that God is always there.
Mungu kila wakati yuko pale.
Even when it seems so worse to our physical eyes,
Hata pale ambapo mambo yanaonekana kuwa yako vibaya sana mbele ya macho yetu,
still God is there.
bado Mungu yuko mahali hapo.
Because he is there and he will always be there.
Kwa sababu yuko pale na kila wakati ataendelea kuwa pale.
Even when you are so much disappointed,
Hata unapokuwa umekatishwa tamaa sana, bado yuko pale.
he is there. He is waiting for you
Anakusubiri wewe.
to point out, to look at him,
Anakusubiri wewe umwangalie yeye.
to ask for help.
Uhitaji msaada kutoka kwake,
And you will receive whatever you have needed,
na utapokea kila ambacho umekihitaji kutoka kwake,
because God is always there for you.
kwa sababu Mungu kila wakati yuko hapa kwa ajili yako.
He has never ever left you.
Hajawahi kukuacha.
He has never ever forsaken you.
Hajawahi kukuacha hata mara moja,
And he will never ever forsake you, and he will never leave you.
na hataweza kukuacha hata mara moja.
He will always be with you.
Kila wakati atakuwa pamoja na wewe,
And he is always around.
na kila wakati amekuzunguka.
In the other words, he is always present.
Kwa maneno mengine, kila wakati Mungu yupo.
He is always present.
Kila wakati yupo.
Turn to your neighbor.
Hebu mgeukie jirani yako,
Say, neighbor, God is present.
mwambie jirani yangu, Mungu yupo.
Regardless of what is happening in your life,
Bila kujali kitu gani kinatokea katika maisha yako,
regardless of your problem and your troubles,
bila kujali matatizo yako,
regardless of your suffering and of your disappointment,
bila kujali maumivu yako na kukatishwa tamaa kwako,
God is there.
Mungu yuko hapa.
God is present.
Mungu yupo.
He is just beside you.
Yuko hapo katikati yako.
So do not be disappointed. Do not be discouraged.
Kwa hiyo usikatishe tamaa.
So it is very important.
Kwa hiyo ni muhimu sana.
When things are not working, that does not mean that God is not there.
Mambo yanapokuwa hayaendi, haimaanishi kwamba Mungu hayuko mahali hapo.
God is always there.
Mungu kila wakati yuko.
Even in this morning, the Lord is with us here.
Hata asubuhi ya leo Mungu yuko katikati yetu hapa,
And he knows each and everything.
na anafahamu kila kitu.
He knows our troubles.
Anajua mahitaji yetu.
He knows our difficulties.
Anafahamu mambo magumu yanayotukabili.
He knows our struggles.
Anafahamu mambo ambayo yanatutia.
He knows what is happening in our homes.
Anafahamu yale yanayotokea nyumbani kwetu.
He knows what is happening in our families.
Anafahamu yale yanayotokea katika familia zetu.
He knows what is happening in our souls, in our hearts.
Anafahamu yale yanayotokea katika mioyo yetu.
He knows what is happening in our hearts, in our physical bodies.
Anafahamu yale yanayotokea katika mioyo yetu na katika miili yetu.
He knows everything.
Anafahamu kila kitu.
He knows our struggles.
Anafahamu jitihada zetu.
And he also knows that we cannot save ourselves.
Na anafahamu kwamba hatuwezi kujiokoa sisi wenyewe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.